Karibuni kwa mapishi ya Jikoni Magic. Mapishi ya leo ni ya muhogo uliopikwa na tui nzito ya nazi. Na kabla sijaendelea, ningependa kuchukua fursa hii kuwajulisheni ya kwamba mkijiunga na familia ya Jikoni Magic, yani mkisubscribe, mhakikishe ya kwamba mnabonyeza hii kengele ili muweze kupata taarifa ama notification moja kwa moja ninapotoa recipe mpya. Haya basi, muhogo ni chakula ambacho hupatikana kwa wingi sana Kenya na Afrika yote kwa ujumla. Lakini kama kuna wale ambao pengine hajui muhogo unafananaje, ndio huu hapa. Sasa tuende moja kwa moja tuanze kutayarisha mihogo yetu. Ni rahisi sana kumenya na kuna njia tofauti za kumenya. Kwangu mimi hii hapa ndio kawaida huona ikiwa rahisi kufanya. Kwa hivyo tumia njia yoyote ile ambayo umeizoea, bora umenye mihogo yako. Jambo lingine ambalo lazima nifanye ni kutoa mzizi huu mnauona hapa. Hawezi kuwa nyororo hata ukaupikaje. Utabaki kuwa kama uzi mgumu na afadhali uutoe mapema. Baada ya hapo mimi ukatakata muhogo wangu kwa vipande vidogo vidogo, kisha nauosha na kuupika kwa kutumia mvuke, yaani steaming. Na kama mnavyoona tayari nilikuwa nishatia maji ya kutosha ya kuivisha mihogo yangu kwa muda wa dakika kama 30 hivi. Hapa sasa mnaona mihogo yangu imeshaiva kabisa na ni nyororo kiasi cha kuruhusu uma wangu kuingia mpaka ndani kama mnavyoona. Baada hapo nilifunikia sufuria yangu ili mihogo ibaki ikiwa na joto, yani isipoe, nilipokuwa nikipika sosi yangu. Hapa kwa sufuria yangu nilikuwa tayari nishapasha vijiko viwili vikubwa vya mafuta ya nazi joto, kisha nikaongeza kitunguu kimoja kikubwa ambacho nilikuwa tayari nishakikatakata slice nyembamba. Pia niliongeza chumvi kidogo kwa sababu chumvi husaidia kitunguu kuiva kwa haraka kwa kuvuruta unyevunyevu, yani moisture, na kusababisha kitunguu kuiva haraka. Baada ya dakika kama 4 hivi niliongeza kijiko kimoja kikubwa cha mchanganyiko ambao nilikuwa nimeukatakata vipande vidogo vidogo kabisa wa kitunguu saumu na tangawizi. Nikupika kwa dakika kama moja hivi, kisha nikaongeza pilipili hoho au pilipili mboga ambayo ilikuwa nusu, na pia niliongeza nyanya moja ambayo nilikuwa nimeikatakata kwa vipande vya size ambayo mnaona hapa. Pia niliongeza pilipili moja ambayo nilikuwa nimeikata kama mnavyoona hapa, yani lengthwise. Kama unataka chakula chako kiwe cha mwasho zaidi, unaweza ukaongeza idadi ya pilipili. Mimi niliweka hii moja kwa sababu ya harufu na ladha yake. Pia niliongeza kijiko kimoja kikubwa cha shina za dania au kotmiri ambazo nilikuwa nimekatakata kwa vipande vidogo vidogo. Kwa wale ambao pengine hamjaelewa na maanisha nini, inamaanisha ya kwamba nimeng'oa majani, yani leaves za dania, nikabakisha stalks, yani shina, ambazo ndizo nimeziongeza hapa. Niliongeza binzari yangu, yani curry powder, kijiko kimoja kikubwa, na nikafuatilia na kuongeza beef cubes 2, na hatimaye nikatia pilipili manga. Niliwacha mchanganyiko huu ukatokota kwa dakika kama 3 hivi. Na hapa mnaona jinsi ulivyofanana baada ya dakika 3. Nyanya zilikuwa nyororo na laini kabisa. Na hapa ndipo niliongeza muhogo wangu, chumvi ya kutosha, pamoja na maji kiasi kidogo kabisa. Usiongezee maji mengi kwa wakati huu, utaongezea hapo baadaye kama utapendelea. Hapa pia niliongeza kikombe robo cha ile sehemu ya chini nyeupe ya kitunguu cha majani ambacho nilikuwa nimekikatakata kwa slice nyembamba. Baada ya kukoroga na kuchanganya kila kitu, nilifunika sufuria yangu ili ianze kutokota. Unaona jinsi bado sosi yangu ilikuwa kidogo.
Hapa ndipo niliongeza kikombe nusu cha tui nzito ya nazi na nikatumia maji kidogo kusunza na kuhakikisha nilitoa nazi yote kwa chombo changu. Pia niliongeza vijiko viwili vikubwa vya ukwaju na kijiko kimoja cha chai cha Royco ambacho nilichanganya kwa maji ya kama robo kikombe. Royco si lazima, mimi huipendelea kwa sababu ya ladha yake. Na hapa niko sure mnaona jinsi sosi yangu ilivyokuwa inazidi kuongezeka. Nilichukua fursa hii kuonja chakula changu ili kung'amua kama ladha zote zilikuwa sawa, yani zilikuwa zina balance. Nilihisi kama uchachu ulikuwa umezidi kidogo kwa sababu ya ukwaju, kwa hivyo nikaongeza kijiko kimoja kikubwa cha asali. Huu ndio umuhimu wa kuonja chakula chako baada ya kila hatua chache, ili usipatwe na mshangao hapo mwishowe utakapokuwa tayari kukiandaa. Baada ya chakula kutokota kwa dakika chache, niliongeza majani ya dania au gilgilani au kotmiri, nitegemea na venye unaijua. Na pia niliongeza sehemu ya kijani kibichi niliyoibakisha hapo awali ya kitunguu cha majani. Na hapa basi chakula changu kilikuwa tayari. Mimi hupendelea sosi yangu ikiwa mzito, lakini kama ungependelea yako ikiwa nyepesi au maji maji zaidi ya hii yangu, basi ongeza tui nyepesi ya nazi au pia unaweza ongeza maji kama ungependa. Hadi wakati mwingine inshallah, na watakieni mapishi mema. Kwa heri ya kuonana na tukutane hapa kwa meza ya Jikoni Magic kwa mapishi zaidi ya Kikenya na hata Afrika nzima. Kwa herini.